Karibu sana, mimi naitwa Calvin, nimekuja tunatembea hii area tunatafuta maoni kuhusu the landing of His Excellency Rigathi Gachagua. What can you tell us more about it?
Asante, mimi naitwa Kiprono Kutuny Mika, nimetoka kule Uasin Gishu pale Kapseret. Kitu ya kwanza kuhusu the landing of the king ambaye ni Mighty Honorable Rigathi Geoffrey Gachagua. Mimi nataka kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu Rigathi amekuwa nchi ya nchi for almost 40, for something almost six something days, na tumeona mambo ilikuwa imetulia kidogo, lakini tunamshukuru Mungu kwa sababu ameweza kumrejesha yule akiwa salama salamini. Huyu ni kiongozi, huyu ni the current opposition leader ambaye anaonekana afanya kazi yake, na mimi nataka kumwambia Bwana Rigathi karibu nyumbani. Ni in fact nimetoka JKIA masaa 10 hivyo tumekuwa pale, kiongozi ameingia, na sisi tunashukuru Mungu. Huyo ni papa ambaye tunamtegemea sana kama wanyonge, kwa sababu amejaribu sana kuexpose hii serikali ambayo inafanya madhila kwa wananchi. Yeah. So Rigathi Gachagua, you are very much welcome. Sisi tuna feel vizuri kwa uwepo wako katika nchi hii, na mimi nataka kusema ya kwamba inaonekana Rigathi, inaonekana nchi hii kuna watu wawili ambao wako immune na ile arrest. Tunakumbuka vizuri serikali ilikuwa imesema ya kwamba itamuarrest Honorable Rigathi Gachagua, lakini jana tukasikia tune ya government imechange kidogo, that's Raila and Rigathi, you cannot arrest them. So Rigathi ameingia kwa ligi ya wale ambao hawezi shikwa. So sisi tunasema karibu nyumbani, kuja upike siasa yako, sisi tuko pamoja na wewe, ndio.
So tumeona kama watu walikuwa pale katika uwanja wa ndege and the other people were wear black suits and black wears. So we are thinking, who are these people are there?
Unajua serikali obvious lazima ikuwe na watu wake pale kwa sababu ya intelligence na nini. Unajua serikali pia iko, si kazi ya serikali ni security, so lazima i provide security kwa wale ambao walikuwa wameenda kumlaki kiongozi mkubwa sana Rigathi Gachagua, na pia serikali lazima ikuwe pale ndio at least ichunge mali. So unajua kuna wale waharibifu vijana ambao wanaenda pale goons, so unaelewa sisi si serikali imekuwa na changamoto sana na goons, so ingefaa wafike pale at least airport ikuwe protected na watu na pia kiongozi wa nchi ambaye ni Rigathi Gachagua.
Nimeona kama wa vijana wengi wameumizwa pale, ukiongeza na majournalist, journalist wengi wameumizwa, tena wengine wameibiwa mavitu zao, na tukiulizia inasemekana kwanza au mavijana walikuwa wanaibia watu ni walikuwa wameorganiziwa na opposition, ilhali serikali pia, serikali inasema hivyo, ilhali opposition pia wanasema wale vijana walikuwa wanaibia watu pale ni walikuwa wameorganize wapangwa na troop ya Gachagua.
Oh. Okay, lazima kwanza ujue hii ni siasa, na siasa kwanza lazima uonekane mchafu, mwingine aonekane mweupe, na kwa sababu kulikuwa na stampede kidogo pale, si ndio? Kuna watu ambao walikanyakwa karibu watu wawili wanne, lakini wawili hawako, wawili watatu ni wanne, ni wanne by the way, mmoja sijui kama aliumia sana, lakini tunasema pole. Lakini hiyo ni kawaida, hiyo ni kawaida ya siasa na kila mtu anaelewa. Pale kulikuwa na watu wengi kwa sababu ni kiongozi ndiye alikuwa anaingia, so kwa media tunasema pole pole sana, lakini serikali tunajua maneno, tunajua mbio za serikali na tuko macho sana. Rigathi Gachagua ni mweupe kama pamba, ndio.
Sasa ile mieko ile nalipanga kwamba anakuja katika Uhuru Jamhuri na hatujamuona akikuja.
Ilikuwa Kamukunji, Lakini Rigathi angeingia pale Kamukunji kwa sababu ya security concerns, si unaelewa?
Kamukunji.
Pale kungekuwa na security ambayo maybe Rigathi Gachagua alipata information that kungekuwa na insecure, angekuwa insecure pale, ikabidi wame cancel, lakini amesema atakuwa pale Kindirimbi pale Nyandarua Stadium kesho. So kama tutakuwa tunapangana hapa town, tunafika pale kumchukua kiongozi, kumkaribisha mlimani, ndio.
Thanks.
Wewe kama Kiprono
Ndio.
umesema Rigathi Gachagua ni kama baba yenu, haioni kama inaweza kuletea shida huko nyumbani?
Ndio. Shida si unasema aje? Unajua mimi sikuelewi shida si kama kani.
Kwa sababu tunajua nyumbani ni UDA na damu ni moja, so ukionekana hapo hivi kama una support pande ingine haitaleta shida like you're betraying us?
No, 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 I don't think because Kenya si ni democratic country. Si hata wewe unajua Kenya ni democratic country.
So na pale nyumbani watu wengi wamesoma, wanaelewa ya kwamba si lazima ukuwe na yule kiongozi ndio at least upendwe nyumbani. Umeelewa? Pale kwetu tumerefuka sana. Umeelewa? That's why uliona tulisimama na tunasimama Mishra, kuna mbunge alikuwa anaitwa Mishra huko kwetu.
Mishra, yeah.
Mishra Kiprop. Ule ni mgeni kutoka India.
India.
Hakuwa mwenyeji wa huko kwetu, lakini tulimpea kura pale. So sisi pale tumerefuka sana, tunajua mchezo wa siasa. Siasa ni demokrasia, siasa ni interest. Penye interest, siasa ni interest, politics is interest according to Machiavelli, kama umesoma kitabu yake. Politics is about interest. So my interest is with Riggy G. Na mimi naona Riggy G anasema mambo ambayo mimi nataka kusikia. Mambo ambayo mimi nataka kuona viongozi wetu wakifanya. Riggy G amesema empowerment ni scam. Na according to me, according to my books ambayo nimeona, hakuna nchi imeendelea through empowerment. This is handouts. So mimi sitaki kusema ati shida nini, hapana. Pale nyumbani wanaelewa na pia wanajua. I always nakuanga pale weekend na naimba sauti ya Rigathi Gachagua.
Ukimalizia, the slogan one term.
Yeah. Yeah.
Do you think itafanya kazi? Ikifanya, option yenu ni gani na Rigathi Gachagua?
For now mambo ni one term. It remains like that. Na tukienda mbele tutajua who will be the presidential candidate at the opposition. So unajua ni wengi, tuko na Kalonzo, tuko na Matiang'i, tuko na, nafikiri ni hao watatu, Kalonzo, Matiang'i na Rigathi. Eugene is an underdog. I'm sorry. Eugene hawezi fikia ile ligi. Martha Karua pia ako chini. Ni hao watatu. Lakini for now tumeona Kalonzo kidogo, ndugu yangu Kalonzo, itabidi umepave way because from Rigathi aende hakuna impact ya Kalonzo. Kalonzo amekuwa zero. Matiang'i kidogo tuna weigh between Rigathi Gachagua na Matiang'i, na mtu asikudanganye Rigathi Gachagua hawezi kuwa president kwa sababu ya impeachment. You know, yule ambaye anakubali ya kwamba Rigathi Gachagua hawezi kuwa president because of impeachment ni mtu hajasoma. Soma katiba ya nchi. Soma katiba uelewe katiba inasema nini. Hiyo kesi ya Rigathi Gachagua inaweza enda only for 2 years. You know, na atakubaliwa asimame kwa sababu kesi yake bado iko kotini. Haijakatwa, haijasema hii ilikuwa sawa. Umeona? So lazima watu waelewe katiba. Hii kitu ni constitution, si ati ni kusema tu Rigathi ni impeach. So tuna weigh between Matiang'i na Rigathi. Lakini Rigathi Gachagua ako juu kwa sasa, almost 68% followed by Matiang'i. Yeah.
The last 30 seconds, eh?
Yeah.
Waambie kitu watu wa Rift Valley.
Big up ka watu wa nyumbani. Tumeona rais juzi amesema kuna corruption between MPs na wenyewe. Mimi mwenyewe nasemanga hapa bunge ya kwamba viongozi ambao tuliwaweka pale parliament, you know, hawatumii akili. Na mimi nimesemanga hiyo kitu. Na mimi nimesemanga viongozi wanabebewa akili. Lakini mimi nataka kumshukuru rais. Nataka kuambia watu wa Rift Valley, tumencourage rais azidi kuwatoanisha watu. Kwa sababu mimi nataka kuambia rais, rais usimame nao tena. Watupe, utuambie the dark ways ambao wanafanyanga pale, kwa sababu wamekuwa watu ambao wanatumia sana platform yao vibaya. Wengine wanatuambia mtu anauawa, mwingine anasema we mourn and we move on. Mwingine pale anatuconvince hata uelewi. Na next time I want to ask watu wa UDA from nyumbani pale, tukifanya nomination tuone nani tunawapea viongozi wetu wa Rift Valley.
Thank you so much.
Mnajua bado sijamaliza viongozi wa Rift Valley. Mimi nataka kuambia kwamba hivi, na hii iende kwa Rift Valley peke yao. Hii maneno ifike Rift Valley, tutaenda kuikata. Mimi ameche amwochi biikab gaa chebo Rift Valley alechi biikab gaa, kaikai in 2027 angot kebe nebo UDA anan kele kimeche ketonon ak Arap Ruto in 2027, ko please, ngo Arap Ruto inegei. The rest, any member of parliament, any governor, any what, senator, ko makat kenai kele ng'o, because this time round komakivoteni kele suit, kimeche kevoten ak ideas. Mimi nakuja pale Kesses, pale Kesses, na mimi nimepata watu kidogo kidogo. Mimi nataka kuongea na vijana ya kwamba Kesses 2027 komameche kele kivoteni suit, makitinye barabara, makitinye beek, makitinye ne, makitinye kila kitu, ak kele kimi serikali. So biikab Kesses, biikab Rift Valley, okere biikab Kericho, mamito kiy nekeyoe sa amu ng'ete gavana koborekei ak MCAs. Ako mami kiy netos yai bichotok amune boriet notok koo komakitoret county. Amoche alechi biikab Rift Valley, next time as we go to ballot, ngot ko Arap Ruto nekemoche kong'et eng barak, ko president inegei. Biik chu alak chu Nyumbani. Kongoi.